Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana wetu asifiwe sana. Hebu na tusimame juu kidogo. Nataka uinue mkono wa kulia juu. Right hand up. Sema, Bwana Yesu, niko hapa leo, nimekuja. Sababu yangu ya kuja, nataka uninenee katika nyakati hizi za mwisho. Nahitaji ukaninenea, nahitaji ukaniongoza, nahitaji ukanibariki, ukabariki kazi ya mikono yangu, ukabariki nyumba yangu, ukanifungulia milango, ukaniponya magonjwa, ukanisaidia. Asubuhi ya leo nimefungua moyo wangu kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nimejikabidhi mikononi mwako kama mtumishi wako, nikiwa nasimama mbele ya watumishi hawa wengine wako, nikiomba neema na rehema na huruma na mapenzi na msamaha wa dhambi kutoka kwako Jehova. Baba, nikiomba ya kwamba neno hili ukanisaidia, maana siwezi. Unyonge na udhaifu wangu Baba wa mbinguni hauwezi Bwana ukalete neno hili kulingana na mapenzi yako. Lakini Bwana Roho Mtakatifu akiteka nyara ibada hii, Bwana kila kitu kitakuwa sambamba. Naomba utuongoze hadi tamati, Roho Mtakatifu, utunenee kwa utukufu wa jina lako, nikiwa nasimama kinyume na nguvu zote ambazo zinapingana na injili ya Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na ninaamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaweza tukaketi chini. Jumapili iliyopita nilijaribu kuongea juu ya Roho Mtakatifu, na nimeongea tena leo, nitazidi kumalizia. Na ninaongea wakati ambapo injili ya Yesu Kristo ina vita kubwa sana katika dunia nzima. Kuna vita kubwa ambayo vita inapigwa wa Kristo, vita inapigwa injili, vita inapigwa makanisa, vita inapigwa hata wahubiri katika maruninga, katika mitandao ya jamii. Neno la Mungu limekuwa ni target ya vita. Yesu akasema, nitagonga mchungaji kichwa ili kondoo watawanyike. Jambo hilo linaendelea katika nchi yetu, linaendelea katika nchi zote. Na sasa imefika wakati ambapo kila mhubiri atajiandaa na kuomba Roho Mtakatifu ili tukusanye kondoo wa Kristo karibu na zizi la Kristo kwa usalama wao katika siku zijazo, ili wakati parapanda itakapolia Wakristo wapatikane mbele za Mungu katika jina la Yesu. Injili ambayo tunahubiri haitakuwa na maana ikiwa Wakristo hawatakusanyika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Injili tunayoihubiri haitakuwa na maana ikiwa nguvu za Mungu hazitaandamana na watu wa Mungu mpaka tamati katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Biblia inasema, Yohana akasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atakapokuja atatuongoza sisi katika kweli yote. He will lead us into all truth. Inafika mahali ambapo wewe hautategea masikio yako ile tunaita mitandao, hautategea masikio yako mambo ya runinga na maredio. Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakusaidia kuyatambua yaliyo sawa na yasiyo sawa, yaliyo ya Mungu na yasiyo ya Mungu. Maana siku za manabii wa uongo zimefika, Na wametokea watu ambao ni wapinga Kristo. Paulo akamwambia Timotheo, sikiza mtoto wangu Timotheo, siku zinakuja wakati ambapo kutatokea watu watakaohubiria watu yale mambo ambayo watu wanataka kusikia, na watu watajaa katika nyumba hizo ili wasikie mambo ya watu hawa. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Matukũ nĩ magakinya marĩa andũ makaragia maũndũ marĩa mekwenda na marĩa andũ marenda kũigua, na andũ aingĩ nĩ magathiĩ nyũmba-inĩ icio nĩgetha meragwo ũrĩa marenda kũigua. Unfortunately, niĩ ndigũkwĩra ũrĩa ũrenda kũigua. Mimi sitakwambia vile unataka kusikia, mimi nitakwambia vile Mungu anataka usikie katika jina la Yesu. Maana mimi ninajua hata kama watu wangapi wataachana na Mungu, bali kutabaki wengine ambao watasimama na Mungu mpaka mwisho. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Huyu Roho wa kweli akija atawaongoza nyinyi katika haki. Huyu Roho wa Mungu akija atawaongoza nyinyi kujua kweli ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Hakuna kitu kina maana sasa kama kujua kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ni nini? Kweli ya Mungu ni kwamba sisi ambao tumeitwa na Kristo tuzingatie mambo yanayohusu uzima wa milele kwanza. Biblia ikasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na tena mtafute haki yake. Vitu viwili. Unaweza tafuta ufalme wa Mungu na hautafuti haki yake. No ũcarie ũthamaki wa Ngai na ndũcarie ũthingu. Wĩnja, tafuta ufalme wa Mungu kwanza pamoja na haki yake katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Wakati Yohana aliwaambia vile Roho Mtakatifu atakavyowafanyia, Bible inasema katika kitabu cha Mitume 2:1, Acts chapter 2 verse 1, ya kwamba wale watu ambao walikuwa wamemwamini Mungu, mitume na wanafunzi pamoja, Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu. Na walikaa pale kwa muda wa siku 10. Na Bible inasema baada ya siku 10 kulikuja kama upepo mahali walikaa, na ule upepo ukaja na nguvu nyingi sana, wakasikia unavuma upepo mkali. Na baada ya upepo wakaona juu ya kichwa cha kila mmoja kulikuwa na moto unawaka juu, moto physical ambao unaonekana unawaka juu ya kichwa cha kila mtu. Na hapo hapo wakaanza kunena na lugha nyingine ambazo sio zao. They began to speak in tongues. Ramakata rabasakayanda rababarayanda rababa, kila mtu akaongea na lugha, ikawa thibitisho kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na hapo hapo kama vile Yesu alikuwa amewaambia ya kwamba huyo Roho akija mtapokea nguvu na mtahubiri injili hii hapa Yerusalemu, tena mtaenda Judea mtahubiri, tena mtaenda kule Samaria mtahubiri, tena mtaenda dunia nzima mtahubiri. Maana sio nyinyi, it will not be by power or by might, but by the Spirit of God. Roho wa Bwana ndiye atakayewaendesha. Blessed be the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe sana. Hata kama huyo msichana tumesikia wimbo wake akiimba, of course, sasa si yeye ameimba, ni Roho Mtakatifu amemwezesha, ni Roho Mtakatifu amemsaidia. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1, ukienda katika mstari wake wa pili na watatu, inasema ya kwamba hapo mwanzo dunia ilikuwa imejaa giza na tena ilikuwa maji tupu. Dunia ilikuwa imejaa giza Na ilikuwa ni maji tupu, ilikuwa ukiwa. It was desolate. And because it was desolate, Biblia inasema ya kwamba kitu kilichoonekana ni kimoja tu, Roho wa Bwana alikuwa juu ya nchi. Ilikuwa ni giza mtupu, ilikuwa ni maji matupu, hakuna chochote. But what was evidence is the Holy Spirit of God was hovering over the earth. Roho Mtakatifu hata mwanzo alionekana akiwa amesimama juu ya nchi ambayo ilikuwa na ukiwa, dunia ambayo ilikuwa na ukiwa, dunia ambayo ilikuwa na jaa giza, dunia ambayo ilikuwa inajaa maji. Kabla Mungu aseme na kuwe nuru, kukawa nuru. Kabla Mungu aseme maji na nchi kavu ziondokeane, ziseparate na zikaseparate. Blessed be the name of the Lord. Roho Mtakatifu tangu mwanzo amekuwa ndiye nguvu ya mambo yote katika creation. During the time of creation, wakati Mungu alisema na kuwe nuru, wakati Mungu alisema maji na nchi kavu ziondokeane, the Spirit of God was hovering over that desolate earth, and the power of the Holy Spirit was manifested in the creation. Wakati wa uumbaji, Roho Mtakatifu alionekana na nguvu zake zilithibitika. Jina la Bwana isifiwe. Wakati Yesu alitembea akaenda katika mto wa Yorodani na akaenda kubatizwa na Yohana, maandiko inasema wakati walimchukua Yesu wakambatiza katika maji, Yohana Mbatizaji akambatiza, na wakati Yesu alitoka katika maji kukaja kitu kama hua ama jiwa ambayo ilikuwa ni nyeupe, na ikaja ikatua juu ya Yesu Kristo, na sauti ikafunguka kule mbinguni ikasema, huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa na wewe. That was the evidence of the Holy Spirit coming to witness the righteousness of God in the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe sana. Bwana yetu na asifiwe. Tangu mwanzo Roho Mtakatifu alionekana hata mahali ambapo kulikuwa na giza, kulikuwa hakuna matumaini, kulikuwa na ukiwa, Roho wa Bwana alikuwa pale. Nataka niseme nini leo? Hata wewe labda una mashida, labda wewe ni mgonjwa, labda una matatizo, labda kuna mlango unataka ufunguke, lakini kuna kitu nitakwambia saa hii, hata wakati mambo hiyo iko namna hiyo, bado Roho wa Bwana ako juu yako. Roho wa Bwana hata saa hii ako tayari kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu cha maana katika dunia hii, kama kuna kitu cha maana katika dunia na katika mbingu, ni Roho Mtakatifu wa Bwana. By the way, hata wakati unapoomba, hata wakati unapotembea, tulisoma hapa katika maandiko ya kwamba yeye ni our intercessor, ni muombezi wetu. Tulisoma katika Yohana 16 mstari wa 14 ya kwamba yeye ni msaidizi wetu, yeye anatusaidia. Kuna wakati hatujui tufanye namna gani, kuna wakati hatujui tuombe namna gani, lakini yeye anakuja anatupatia kitu kinaitwa na Kiingereza utterances. Anaweka ndani yetu maneno ambayo tutaongea na Mungu akiyasikia anajibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukaona tena yeye ni comforter. Kuna wakati wewe hujui ufanye nini. Kuna wakati umekutwa na jambo ukiwa kwako, ukastukiwa na jambo, ukaona labda nyumba imeungua, ama mtoto amekuwa mgonjwa, ama jambo lingine limefanyika, lakini Roho Mtakatifu ni comforter, anakuja karibu na wewe kabla watu waje, kabla pastor aje, kabla mtu mwingine aje. The Holy Spirit comforts you. Yeye anakutuliza, anakupa amani katikati ya dhoruba. Halo, unapitia lakini bado una amani. Unapitia lakini bado una amani. Una shida lakini bado una amani.
Nyumba yako si sawa, lakini bado una amani. Wewe ni mgonjwa, lakini bado una amani. Mtoto hajarudi shule, lakini bado una amani. Mtoto hajapata kazi, lakini bado una amani. Mtoto huyu anakusumbua kwako, lakini bado una amani. That is the work of the Holy Spirit to give you grace even in a storm. Wakati mambo ni mabaya, Roho Mtakatifu ni karibu na wewe akusaidie kabla ishara itendeke. Unapogojea majibu ya maombi yako, Roho Mtakatifu anakuwa karibu na wewe, anakutuliza, anakucomfort, anakupatia amani wakati unapogoja jibu la ombi lako Mungu alete. Hauwi wazimu, hautoroki kila pahali ukipiga nduru. Hapana, Mungu anakupatia utulivu, Roho Mtakatifu anakupatia utulivu na anakupatia subira ya kugoja ya kwamba Mungu wako yuaja kukusaidia katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Haijalishi. Things can be very rough. Things can be very tough. They can look impossible. But the Holy Spirit comes and comforts you, gives you grace. Roho anakupatia amani hata unashindwa, ninawezaje katikati ya mambo haya, ndirahota atia guikara maundu mahana ũũ. Unakaa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anakuja kukutuliza na kukulinda na kukuneemisha, anakupa amani katikati ya mawimbi, katikati ya dhoruba, katikati ya mambo ya bahari iliyochafuka, bado unakuwa na amani ukigojea kiama ya Bwana. Bwana wetu asifiwe sana. Usifikiri ya kwamba Ayubu hakuwa na mashida. Ayubu alikuwa na matatizo na alikuwa mwanadamu kama sisi. Na usifikiri ati wakati Ayubu aliambiwa mali yake imekwisha ati alifurahi. Unafikiri alicheka? Wakati alisikia ng'ombe zimeenda alicheka? Wakati alisikia kondoo zimeenda alicheka? Wakati alisikia watoto wako wamekufa Ayubu alicheka? Hapana, kile kilimweka Roho Mtakatifu alikuja juu ya Ayubu akampatia amani katikati ya dhoruba, katikati ya mateso akampa amani, naye alikuwa akigojea siku ya Mungu ya kumwinua na kumfariji na kumtendea katika jina la Yesu. Na sisi tukiwa na Roho Mtakatifu hata katikati ya mambo gani, tutakuwa na amani katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Tutakuwa na amani, hatutahangaika kama watu ambao hawana amani. Hapana, jina la Bwana lisifiwe. Hao watu walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri Injili. Maandiko yanasema siku hiyo hiyo, hiyo siku hiyo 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 Petro alihubiri bila microphone, bila speakers, bila nini. Watu 3,000 wakaokoka kwa sababu ni Roho wa Bwana alikuwa anafanya kazi. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Tukienda katika kitabu cha Luka 4:16, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipoingia, alirudi Nazareti, mahali alipozaliwa, akaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Alienda kumletea kitabu asome. Aha. Aliambiwa patia yeye kitabu asome. Kulikuwa scroll nyingi. Hii ni ya Isaya, hii ni ya Jeremiah, hii ni ya Nehemia, hii ni ya nani, lakini yule alichukua ya Isaya. Why? No one can tell. Kwa nini alichukua ya Isaya? Hakuna mtu anajua. Na alipochukua ya Isaya akampatia, Biblia inasema Yesu akafungua Isaya 61 mstari wa kwanza, ikasema the Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana ako juu yangu, kwa maana yeye amenitia mafuta. The Spirit, Roho wa Bwana ako juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Roho wa Bwana ako juu yangu. I have been anointed with the Holy Spirit.
Ili kuwaganga wale wamevunjika moyo, to encourage those who are discouraged, wale ambao wanaona kama wamefika mwisho. Blessed be the name of the Lord. Wale ambao wanaona kama wamefika mwisho, ni waonesha hawajafika mwisho. Wamefika mwisho wao, lakini hawajafika mwisho wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Yesu akafungua kitabu. Yesu akafungua kitabu. Akasema, Roho wa Bwana ako juu yangu. The Spirit of the Lord is upon me. Yule roho ambao watu hawa waliambiwa na Yesu ya kwamba msitoke Yerusalemu, mkae katika nyumba ya juu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu. Yule ambaye aliwaambia ya kwamba and you shall receive power when the Holy Spirit is come upon you. Kuna nguvu fulani itakayokuja juu yenu mtakapopokea Roho Mtakatifu. There will be some power. Na kwa hivyo Yesu akasema, Roho wa Bwana ako juu yangu, amenituma ni wagange wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wanaona kama mambo hayatawezekana, wale ambao wameambiwa na daktari hautapona. Sasa ukijazwa na Roho Mtakatifu unaambia daktari, wewe unasema sitapona, lakini Roho wa Bwana anasema nitapona, maana kisichowezekana na mwanadamu kitawezekana katika jina la Yesu. Kuna mambo mbele yake yanaonekana ni milima. Kule maundu mbele yaku maronekana meke mlima. Hebu tuimbie hiyo wimbo. Gutire kirima tuthiaga atia we? Kuna mambo inaonekana ni mlima, eh? Aha.
Ewe Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ. Ewe Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya.
Hakuna mlima. Yesu akasema ya kwamba the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken hearts. Ile mioyo, wale watu wamevunjika moyo, kuna matumaini katika Kristo. Yule mtu anaona kama amefika mwisho, kuna matumaini katika Kristo. Ile milango unaona kama imefungwa. Haro, haro. Unajua maandiko inasema ya kwamba Mungu alimwambia Yoshua, Yoshua, walikuwa wanakaa hapa na mto wa Yorodani umejaa mpaka huko. Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, fanya hivi, ambia wale makuhani washike sanduku la agano waende, na watakapokanyaga mto wa Yorodani kuna kitu Mungu atafanya. Hakuambia ni nini, kuna kitu Mungu atafanya. Wakaja wamebeba sanduku la agano, wakati walikanyaga tu maji hivi, maji yakawa, maji ikasimama mpaka huko, ingine maji ikasimama mpaka huko, wakapita. Wewe kuna mahali umefika, unaona pahali nataka kwenda ni pale, lakini hakuna njia. Wewe kuna mahali unataka kwenda, kuna mahali unataka watoto wako waende, kuna mahali unataka kufika, na unaona mimi nataka kule, lakini how shall I get from here to there?
Vile nitafika kule ndio sijui nitafikaje. Niko hapa leo nikwambie kwamba Mungu anafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Alimwambia Yoshua, Yoshua, listen to what I'm saying. Ni kweli ninaona ya kwamba Yordani imejaa. Mungu aligoja mpaka Yordani ijae kabisa. Ngai aterire nginya rũĩ rwa Jorodani rũiyũre biũ nginya kũu. Na rulijaa kama hawa watu wako hapa. Na wanaona nchi ya ahadi ndio ile. Ile maziwa tuliambiwa, ile asali tuliambiwa, zile manyumba tuliambiwa, yale mambo yote tuliambiwa ndio yale. Lakini mto wa Yordani umejaa. Waliambiwa mtakaa nyumba ambazo hamkujenga. Waliambiwa nchi hiyo ina asali na ina maziwa. Hawa watu walikuwa wametoka nchi ya utumwa, hawajakunywa maziwa, hawajapewa asali. Mtu akiwa mtumwa hapewagi asali, hapewagi maziwa. Mtu akombo ndaheagwo iria, ndaheagwo ũkĩ. Walikaa miaka yao yote wakiona watu wengine wakikula na hawa hawakuli. Sasa wamekuja, wamefika, wako hapa, na sasa nchi wanaoenda ni pale. Lakini Mungu anaambia Yoshua, Yoshua, kuna kitu nitafanya sasa. Ambia hao wabebe sanduku la agano na waende nalo, na watakapokanyaga hiyo maji kuna kitu itafanyika. They dared, wakaenda na sanduku la agano kuguza tu maji na miguu yao, maji ikatoka ikasimama mpaka pale, ingine ikasimama mpaka pale. Wana wa Israeli wakapita. Mungu hufanya njia mahali hakuna njia. Blessed be the name of the Lord. Hata wakati walipofika hiyo Yeriko, Mungu aliwaambia hakuna shida. Kitu mtafanya tu ni wale waimbaji waende mbele, wakipiga tarubeta, wakiimba, mtazunguka safari moja kila siku, na siku ya mwisho mtazunguka safari 7, ukuta utaanguka. Roho wa Bwana akiwa juu yako, usitetemeke. Hata kama kuna mambo sahihi yanataka kukutetemesha, yanenee na Roho Mtakatifu. Speak to them in the Holy Spirit. Ambia, hebu sikiza, hamtanitetemesha. Mapepo hamtanitetemesha, hamtatetemesha nyumba. Utajaribu lakini hautaweza. Kujaribu sikukatazi lakini hautaweza. Bwana wetu asifiwe sana. Ambia shetani, mwambie tu vizuri. Unajua watu wengine wanaogopa shetani. Mimi siogopi shetani, maanake shetani hana rafiki. Hata ukiwa rafiki yake, kuna watu wamejaribu kuwa marafiki ya shetani. Ukiwa rafiki ya shetani ati ndio mukae na yeye vizuri, anakuambia sasa tumekaa nawe mwaka moja, mwaka mbili, sasa mimi nataka mtoto wako yule wa kwanza. Shetani ndiye mwega. Kwa nini hamtaki kunisikia? Shetani hana wake mzuri, ngoma ndarĩ wake mwega. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Blessed be the name of the Lord. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty for the captives, recovery of sight to the blind, beauty for ashes. Wale ambao wamepakwa jivu na watu, ni wapake mafuta. Watu hawawezi kukupaka mafuta. Watu wanakupaka jivu, watu wanakusegenya, watu wanaharibu jina yako, watu wanaharibu jina ya watoto wako, watu wanaharibu jina ya nyumba yako, watu wanakuchafua. Lakini Yesu anakuja, anakupaka, anatoa hiyo jivu, anatoa hiyo jivu wamekupaka, anakupaka mafuta. Mnanipaka jivu, ninapakwa mafuta. Mnanipaka jivu, ninapaka mafuta. Omwaje hakamohu gahakwo maguta, mwahaka mohu gahakwo maguta. Ona kaba mũhake mũhu ĩ, nĩgetha maguta moke. Mwaga kũhaka mũhu, maguta matigũka. Hakai mũhu biũ na mũtigatigithie, nĩgetha maguta moke na moke kwa wĩingĩ.
Mungu amekuja kutupaka nini? Mungu amekuja kutupaka nini? Yesu akasema Roho wa Bwana ako juu yangu. Wale ambao wameonewa sasa mimi nitawasaidia. Mimi ndio nitakuwa pande yao. Wale ambao hawana wa kuwasaidia, mimi ndio nitawasaidia. Hata kama hakuna mtu unajua kwa serikali, bado utafaulu. Sio lazima ujuana na MCA. Ati ujuana na MCA, una namba ya MCA, una namba ya MP, una namba ya nani, una namba ya DC, una namba ya county commissioner, una namba ya nani. Hiyo manamba yote sema wachana naye. Yesu anasema Roho wa Bwana ako juu yangu, wale hawana mwenyewe, hawa wote ni wangu katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Glory to God. Kuanzia leo wacha huzuni. Kuanzia leo wacha huzuni. Ile kitu ilikuwa na kusumbua, wacha kukusumbua. Wewe kuwa kama huyu msichana ambaye anaimba wimbo wa kumsifu Mungu, anasema kuna wakati uliniponya, kuna wakati nilianguka ukanichukua, hata sasa ni wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Waisraeli wakasema, Samueli weka jiwe hapa. Kuanzia leo tumejua mahali tumetoka ni Mungu na mahali tunabakiza ni Mungu. Andika hapa Ebeneza kwamba mahali tumetoka ni Mungu, mahali tunaelekea ni Mungu, katika jina la Yesu.